Kenya ilijiunga na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya malaria tarehe 25 mwezi Aprili, huku ikitangaza kuanza mpango wa kuangamiza kabisa ugonjwa huo. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, haya yanaweza kuafikiwa kupitia ufadhili wa kifedha za kukabiliana na ugonjwa huo. Hata hivyo, Wizara ya Afya nchini imesema kuwa taifa hili linapiga hatua nzuri katika kukabiliana na ugonjwa huo ambao utafiti waonyesha kuwa zaidi ya nusu ya watu duniani wako katika hatari ya malaria. Ripota wetu Dolly Mwirigi anaripoti hiyo.
Siku ya malaria duniani huadhimishwa kila tarehe 25 mwezi Aprili na hutambua juhudi za kudhibiti ugonjwa huo ulimwenguni. Japo ugonjwa huo unaweza kuzuiwa na pia kutibiwa, zaidi ya watu bilioni 3 duniani wamo hatarini ya kufa kutokana na malaria. Mnamo mwaka wa 2012 malaria ilisababisha takriban vifo 627,000, wengi wao wakiwa watoto wa bara la Afrika. Mnamo mwaka 2015 maambukizi ya malaria nchini ilikuwa asilimia 8 na sasa idadi hiyo imepungua mpaka asilimia 5.6, hasa baada ya Wizara ya Afya kutangaza kwamba wataalamu wa ugonjwa huo waliwasili nchini kutoka Cuba ili kushirikiana na wale wa humu nchini kuzuia kusambaa kwa malaria kutumia njia za kisayansi.
We plan to scale up our current efforts, introduce new strategies, and apply lessons from countries that have recently eliminated malaria, countries such as Cuba, Argentina, and Algeria.
Kufikia sasa utafiti waonyesha kuwa malaria huua mtoto mmoja kila baada ya dakika 2, takwimu ambazo zinazidi kuwapa wasiwasi wadau katika sekta ya afya. Nchini Kenya, takriban visa milioni 3.5 vya maambukizi ya malaria hunakiliwa kila mwaka, huku zaidi ya 20,000 wakifariki kila mwaka kutokana na ugonjwa huo. Kwa mujibu wa katibu msimamizi katika Wizara ya Afya Daktari Rashid Aman, utafiti wa chanjo ya malaria bado ungali kuendelea humu nchini, Ghana na pia Malawi ambazo ndizo mataifa pekee Afrika yanayotoa chanjo ya kwanza dhidi ya malaria.
In September 2019, more than 190,000 children in selected areas of Kenya have received at least one dose of the malaria vaccine through routine childhood vaccinations. This phased introduction of the malaria vaccine in Kenya, as well as the two other countries in Africa, has reached a marked milestone, with children now getting their fourth dose of the vaccine.
Kaunti za Homa Bay, Kisumu, Migori, Siaya, Busia, Bungoma, Vihiga na Kakamega ndizo zinazotajwa kama zilizoathirika pakubwa na malaria. Kaunti zinazopakana na Ziwa Victoria zikirekodi asilimia 18 ya maambukizi ikilinganishwa na asilimia 27 miaka 5 iliyopita.
Yeah, it will be nice to see so that Kenyans can know what is awaiting them between now and July 31st.
Dolly Mwirigi, Dira ya Hope TV.